Sasa ndugu zangu, tunaendelea. Hivi ni vitambaa vya nyuma, tushafanya sana hii. Kwa hiyo unaunga kutoka hapa mpaka hapa. Kishamaliza hapa, huu ni mkono. Kwa hiyo mkono tunaacha kwa ajili ya zile placket. Kuna placket zile za mikono kama nakumbuka. Kwa hiyo tutaacha inchi 3.5. Mkono pia tutaacha inchi 3.5 kama kawaida. Kishamaliza sasa kwenye vitambaa vile vya ubavuni unakunja kidogo hapa. Kishamaliza kukunja pia na hiki kingine pia unakunja hivyo hivyo. Kwa hiyo ukishamaliza hapo unaviunga sasa kwenye hivi vitambaa vya nyuma hapa. Kwa hiyo hiki kinaenda na hiki, afu hiki huku kinaenda na hiki. Kwa hiyo tunachokifanya tunaenda kupiga overlock hapa kwa kuunganisha zote viwili, na huku pia tunaenda kunyoosha hapa. Tutaweka ile yoke, tutaendelea na hatua zingine, twende pamoja. Sasa tukishamaliza hapa, hii ni yoke tumekuja kuiweka, tumekwambia unaenda unanyoosha kama hivi, Ukishamaliza kunyoosha unakuja sasa. Kwa hiyo hii unaishona hii yoke hapa kwa uzi ambao interval ambao umeacha sana kwenye mfuko. Ukiangalia pale, utaangalia pale kwenye mfuko tumeacha interval gani, au hii uliyoiacha hapa ndio inatakiwa ukaiacha kwenye mfuko. Ukishamaliza hapo, unashona hapa, unashona hapa, unashona hapa. Mkasi wangu umeiba, tafadhali, kwa hiyo usione natumia wembe hapa, lakini katika vita silaha yote unatumia ili mradi tu inaweza kusababisha uwe mwema. Ukishamaliza hapo kwenye mpasuo unakuja hapa, unakunja hapa, unakunja hapa. Sasa tunaendelea tulipoishia. Baada ya kuwa tumetoka mezani pale, tumetoka kunyoosha, sasa tunakuja tena kwenye kushona. Sasa tunakuja kushona kwanza facing ili tugeuzie vitambaa vyetu vya mbele. Kwa hiyo tunaweka ile facing, tutaiweka na silk. Sawa, silk yetu ni hii hapa kama unavyoiona ndugu zetu watazamaji. Kwa hiyo silk kama ni hii, tunaiunganisha na facing. Facing yetu ndio hii hapa. Kwa hiyo silk yetu itakuwa hivi. Ukishamaliza hapa, tunaiunga na kitambaa cha mbele ambacho tayari tushakitengeneza, kiko katika mkao wa ku umeona. Tukishaunga hapa, tutatafuta kitambaa. Vitambaa vya mbele viko viwili, kwa hiyo kitambaa kinachofaa hapa ni hichi. Kwa hiyo tunapokuwa tunageuzia facing lazima iwe chini, hapo tunashona huku tunaangalia kitambaa, maana kitambaa ndio chenye vipimo halisi. Kwa hiyo unapokuwa unashona hii facing, hii kitambaa kisiwe chini, facing ikawa juu, hapana. Facing inatakiwa kuwa chini, hapo tunashona tunaangalia kitambaa. Kwa hiyo tutakuja mpaka hapa, kija mpaka hapa tutageuzia kwanza, tutaanzia hapa, hatujaanzia mwishoni. Utaona kwa nini hatujaanzia mwishoni. Kwa hiyo unaanzia hapo katikati, sehemu fulani ambapo utaweza kugeuzia kwa huko chini. Kwa hiyo ukishamaliza hapa, unakuja hapa, tutagonga uzi kidogo ili tusaidie kugeuzia hapo. Unagonga uzi kwenye facing, unaishia hapo. Hii ikiwa na maana kwamba itakuja design hii, itakuja design hii. Kwa hiyo ikija design hii, Pia design hii angalia huko chini kwa makini kabisa. Ikija design hii hii inatakiwa tuwe tumekunja hivi. Kwa hiyo hii ikikunjwa hivi tunaacha kidogo kwa kugeuzia. Kwa hiyo hii silk tutaipunguza kidogo. Kwa kupunguza hivi hii itazidi kidogo. Kwa hiyo hii ikizidi, tunapokuja kugeuzia hapa tunalinganisha. Uwe makini hapa kidogo. Kwa hiyo ukilinganisha hapa, kitu ambacho kinafanyika hapa ni kuunga kwa chini, kusifike mwisho, kwa sababu itatusaidia kuunga na vile vitambaa vya ubavuni. Naishia hapo. Sasa ukishaishia hapo, ndio maana pale hatujalinganisha. Kwa hiyo unachokuja kufanya kwenye alama yako hii ambayo umeweka, unahakikisha hapa pamenyoka, unaanzia hapa tulipoishia kwenye kushona. Kwa hiyo unahakikisha hapa pamenyoka hivi, alafu na hii unahakikisha umeshona mpaka kwenye alama yako namna hiyo. Ukishamaliza utageuza nje ndani. Ukishageuza nje ndani, itakuwa kazi ni kwako kunyosha tu. Kazi ni kwako kunyosha tu namna hii. Enda kunyosha, facing itakaa vizuri na kitambaa chako kitakaa fresh kabisa. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tunachokuja kufuata ni mikono yetu. Sawa? Mikono yetu, kumbuka tuliishia sehemu ambapo tulikuwa tunaweka bracket za mikono. Kwa hiyo tumetengeneza linda hapa. Tukishatengeneza linda hii hapo. Sasa kwenye mkono hapa tunazo kafu. Kama unakumbuka kafu wakati tulikata inchi ngapi? Unakuja unapima kama ukumbuki. Inchi 9, sawa? Kwa hiyo hapa pia lazima tupate mzunguko wa inchi 9. Tunazo sehemu mbili. Tunazo sehemu ya bracket ya juu na hii sehemu ya bracket ya chini. Sasa hii bracket ya juu tunaweza tukapima hivi tukapata inchi 3.5. Kwa hiyo tukipata inchi 3.5 huku, ili itimie inchi 9 inatakiwa huku tupate ngapi? Watu wa hesabu. Kama hujui utakuja hapa inchi 3.5, inchi 3.5. Kwa hiyo hii inchi 3.5 uliyoipata utaianzia hapa. Kwa hiyo utapiga mpaka sehemu inchi 9 inaishia ni hapa. Utaweka alama. Sawa, kwa sababu lazima upate kitu sahihi ambacho kiko kwenye kafu yako, ili kafu isiwe ndogo au isiwe kubwa. Ukishamaliza hapo utaunganisha hii sehemu. Kumbuka hapa ni kwenye mkono, utaunganisha hii sehemu mpaka mwisho. Unaelewa ndugu yangu eh? Ukishamaliza hapo tunakuja hapa. Ukishamaliza hapo tutaenda kunyosha mkono wetu, tutakuja kuweka kafu. Ukishamaliza kutengeneza mkono, tutakuja kutengeneza zile kafu sasa zenyewe. Hizi hapa kafu ambazo tutaziweka kwenye mkono. Kwa hiyo tutaanza kwanza, tutagonga uzi yenye interval ya nusu. Unaona? Kwa hiyo hii uzi utanyoka, uzi tu ambao umesimama. Unaona? Uzi wako unataka kunyoka namna hiyo. Sawa, ukishamaliza kupiga uzi, unachukua vile vitambaa vya kugeuzia kafu yako namna hii. Ukishachukua vitambaa vyako vya kugeuzia kafu, inakuwa design hii hapa.
Kwa hiyo unapita nje ya ile canvas belt yako ambayo uliigundisha, ambayo inakupa direction kwamba kafu yangu inaishia hapa. Kwa hiyo kama ni round, hakikisha imeroundika vizuri. Kama ni square, kama ni V, kama ni straight, unahakikisha kabisa umefuata umbo la ile kafu yako, kwa sababu kama nilivyowaambia mwanzo, mimi napendelea kafu ambazo ziko round hapa, hata kama ni zile double cuff, lakini mimi napendeleaga sana ambazo ziko round. Lakini haimaanishi kwamba zipo kafu za design hii tu, zipo design nyingi ambazo unaweza ukatengeneza tu kwenye nguo yako na zikakaa vizuri, halafu ikawa identity yako. Kwa hiyo ukishamaliza hapa, unaweza kaona ukigeuza hii kafu, unaweza kaona kafu yako ambavyo iko round, haina mawaa. Kwa hiyo hii sehemu ndo tumeiacha kwa ajili ya kushona, na pia tutazunguka hivi, alafu tutakuja kufungia hapa, utaona wakati tunakuja kuweka kwenye mkono. Kwa hiyo utapunguza ili ubakize kidogo kwa ajili ya kushonea. Sawa. Sasa tukishamaliza hapa, tutaenda mezani, tutageuzia. Tukishageuzia tutarudi tena kuunganisha hapa kwenye cherehani. Aha, umeona sasa baada ya kunyosha vitambaa vyako vitakuwa hivi, kimoja kitakuwa hivi, kingine kitakuwa hivi, mikono yako itakuwa namna hii. Hii ni mikono yako. Kwa hiyo hizi ni zile kafu zako. Kwa hiyo tutaanza kuunga vitambaa hivi vya mbele na vya nyuma ambavyo tayari tushavinyoosha kama uliona namna ambavyo tulikuwa tumenyoosha, ambavyo na yenyewe itakuwa hivi. Vya nyuma hivi tulivyounga pamoja na vya ubavu, ambavyo hivi vya nyuma vinakuwa na mpasuo kama unavyoona. Kwa hiyo utaunga huku, utaunga na huku, utaunga na huku juu, utaenda tena kupasua. Kwa hiyo twende pamoja. Hapa ni Suitland Channel. Endelea kushare, kusubscribe ili unakuwa wa kwanza. Lakini pia tunayo membership hii hapo ambayo tutakuwa tunaweka masomo konki kabisa kama haya unayoyaona hapa, mengine mengine. Nakwambia huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo tu, yani wazungu wanasema just a beginning. Kwa hiyo tunaenda kufanya makubwa na makubwa na makubwa. Wewe unayetamani kuwa designer mkubwa, sio just Tanzania, duniani, kaa around sisi utapata maunyama kabisa. Kwa hiyo tukiunga hapa, tutaunga namna hiyo, tutaunga namna hiyo. Kishaunga hapa, naunga pia na hapa. Kwa hiyo naunga hiki na hiki namna hiyo. Ukishamaliza kuunga huku, kwa hiyo unageuza, unaunga pia na huku. Kwa hiyo huku pia utaunga kama tulivyounga huku. Kwa hiyo unachukua kimoja na hiki kimoja.
Taratibu taratibu jumba linaenda linakamilika. Taratibu taratibu jumba linaenda linakamilika. Kwa hiyo ukishamaliza kuunga hapo, umeona, tutaenda kunyoosha, tutaenda kunyoosha, tutaenda kunyoosha. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tutaenda kunyoosha. Kinachofuata tunaweka zile kafu. Kwa hiyo hii tutaiweka namna hii. Hii tutaiweka hivi. Tutashona kwanza hapa mwanzoni, na pia tutashona huku mwishoni. Kwa hiyo ukishamaliza hapa, tutaunga katikati hapa. Ukishamaliza hapo, tutakuja sasa tutafunga hii kafu yetu sasa. Kwa hiyo tutaanzia hapa, tunapiga uzi ambao hatutokata mwanzo mwisho. Kwa hiyo tutaingiza, tutahakikisha hii imekaa ndani kabisa namna hii. Unaona namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kaona namna ambavyo kafu yetu inakuwa ni nzuri. Hata kwa kutazama tu unaona ina finish nzuri, uzi umenyooka. Inakuwa iko vizuri, bracket zimenyoka vizuri kama unavyoona. Nyuzi zimenyoka. Hakikisha unakuwa msafi kabisa namna hiyo. Kwa hiyo hamna mawaa ukiona. Kwa ukishamaliza hapa kutengeneza hizi bracket, tunakuja kutengeneza mkono wetu ili tuje tuweke kwenye nguo yetu vizuri kabisa. Kwa hiyo Kishamaliza hapo, tutakuja kupiga uzi kuzunguka hapa, ambao tutauvutia linda kidogo kutengeneza ka shape fulani hivi ka mkono, wewe utakaona akimaanisha. Kwa hiyo tutaanzia hapa, tutapiga uzi ambao unazunguka pote namna hiyo. Kwa ukishamaliza kupiga uzi, utavutia malinda hivi. Hakikisha kwa mbele hapa kusiwe na linda lolote. Yaani vuta uvutavyo hapa kwa mbele kusiwe na linda yoyote, kwa sababu kukiwa na linda yoyote halitaweza kutoka kamwe. Kukiwa na linda yoyote halitaweza kutoka kamwe. Kwa hiyo sehemu nayosemea ni hii hapa, hii. Hii hakikisha haina linda. Kwa hiyo hata malinda unayaweka hapa, hakikisha ni haya malinda ambayo hataonekana kama hivi, ni ya kubendisha tu hivi ili tupate kashepu cha mkono kama hii. Umeelewa? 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 Namna hiyo. Kwa ukishamaliza kutengeneza hii shape ya mkono kama hii, hatua inayofuata kuna binding. Kama hujaona namna gani tunaandaa hizi binding, rudi nyuma ya video ya Kaunda, tuliandaa binding. Tunakata kwenye kitambaa ambacho ni mshazali ambacho kinavutika namna hii, alafu tunakunja namna hii. Tulishaziandaa, unaweza kaenda ukarudi nyuma ukaangalia namna gani tuliziandaa. Utaona sehemu kwenye kushona kaunda suit, utaona tuliandaa kila sehemu tulifanya. Kwa hiyo pia unaweza kaenda ukaangalia ili ukarudi hapa ukawa unajua. Lakini pia hizi binding zipo ambazo unaweza kununua dukani kama huko maeneo ambapo zinapatikana, zinakuwa nzuri zaidi, ukanunua na ukaweka, maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo tunaanzia mazingira haya tunapoweka hii binding yetu. Actually hii binding ni jina tu ambayo tumelipa, sio jina lake halisi. Next time nitakuja na jina lake halisi, nitawaambia hii ni nini. Japo wengi wanasema si mnepo, si nini, si nini, lakini sio majina halisi hayo. Kwa hiyo nitakuletea jina halisi ya hii kitu naiweka hapa, utaweza kuitambua. Kwa hiyo ukishamaliza hapo kuweka hivi, sehemu inayofuata ni kuja kunyoosha na kuweka kola na kuweka mkono. Maisha yanakuwa burudani. Unakuwa umemaliza nguo yako kabisa. Umeona? Burudani kabisa hivi. Sawa. Sasa twende mezani tukanyoshe ili tuje tumalize kaunda yetu, tuendelee na nguo zingine nyingi zaidi. Kwa hiyo next time tunakuja na agbada. Nimeona comment nyingi sana, watu wanajua namna ya kushona zile gobi. Lakini hizi agbada zitakuwa ni kwa ajili ya members tu ambao tayari wameshajiunga huku. Kwa hiyo wataweza kuassess, wataweza kujua namna gani hizi agbada, unajua ni vazi kutoka Nigeria. Kwa hiyo tunakutana na wababe ambao wanaelewa ya mambo kutoka Tanzania. Utaona. So when we finish trying. Sasa tunapomaliza kunyosha,
Allocation yani
tunaweka Tunaweka, tunaunganisha hapa.
Put We unite here.
Sawa.
Okay.
Sasa kishaunganisha hapa, tunachukua upande huu na huu tunaunga pamoja.
This side and this side will unite together.
Okay, hapo kishaunganisha hapo, unaangalia je, iko sawa? Unakuja unagundua kabisa kwamba vitu viko sawa. Kisha kuwa sawa, unaunganisha pia huko kama ulivyofanya upande mwingine. Na huko pia tunahakikisha kama pako sawa. Ndio, pako sawa. Kishamaliza kuunganisha hapa, kitu kinachofanyika tunagonga uzi hapa. Kishamaliza this side, naweka hivi, kuona je, tunaenda sawa? Yes, tunaenda sawa. Unaona huku juu tunaenda sawa. Ukishaona tunaenda sawa, tunahamia kwa ndani. Kumbuka kwa ndani hii silk ambayo nini tunakuwa tunaipiga overlock hapo namna hii. Kwa hiyo unaishonea kwa hapo, na huku pia unaunganisha hivyo hivyo. Tuendelee. Kwa hiyo unaunganisha silk na sehemu hii, Kumbuka hii tutakuja kutengeneza silk ambayo tutaiweka mpaka hivi ya ubavuni, kutakuwa na silk na kwenye mgongoni tutaweka silk, tutatengeneza pia design hiyo. Kwa hiyo wateja ambao wanakaa eneo za baridi, unaweza kuwa naweka silk pia na mgongoni. Kwa hapa mjini tunaweka silk sehemu hiyo kwa sababu joto pia ni kubwa sana. Kwa hiyo tukishamaliza hapo, tunaunga hichi kitu hiki na shape kidogo hapa, sababu kama imezidi fulani hivi. Kwa tunakuja kuunga hapa namna hiyo. Lazima hakikishe pia silk ya ndani na ya nje vimekaa vizuri. Kwa hiyo ukishahakikisha una shape hizi zilizozidi zidi hizi,